Hivi si unakumbuka kesi ya Bobrisky, mmoja kati ya watu waliojifanya wanawake ingalia kuwa wamezaliwa wanaume? Sasa hiyo ni kesi ambayo imemfanya akatumikie miezi 6 jela kwa sababu alichezea pesa ya Nigeria, Naira, na ni kosa la jinai kuweza kuchezea pesa hiyo kwa kuitupa chini. Sasa Bobrisky, kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni baada ya kuona amepelekwa kwenye jela ya kiume ingalia kuwa alikuwa akijifanya mwanamke. Sasa hiyo kesi imemtokea pia moja kati ya marafiki wa Davido ambaye yeye pia ameshikiliwa kwa kosa la kuchezea pesa, na hii ni kutokana na matukio matatu ambayo yamechukuliwa ama yamenukuliwa aliyokuwa akiyashare kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaunti zake nyingine. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Pascal Chibuike Okechukwu ambaye maarufu kwa jina la CUBANA CHIEFPRIEST. Sasa ukifuatilia kwenye akaunti yake Instagram ambayo ana zaidi ya followers milioni 5, utagundua kwamba ana ukaribu mkubwa sana na msanii Davido kutokea Nigeria. Sasa bwana Cubana yeye pia amenukuliwa kwenye haya matukio ambayo yanaonyesha hapo kwenye screen akitupa pesa za Nigeria ambazo ni Naira, ambayo imemfanya pia Bobrisky aweze kutumikia miezi 6 jela, na sasa hivi nadhani atakuwa anajutia sana kufanya hichi kitendo. Sasa hichi kitendo ameonekana kikifanya pia bwana Pascal kwa miaka tofauti tofauti, lakini matukio ya 2024 pia ameweza kutrend kwa sababu amerudia kufanya the same thing. Sasa vyombo husika vinavyotetea kanuni ya pesa vimeweza pia kumshikilia bwana Chief Priest ama Pascal kwa kuweza kufanya kitendo hiko cha kutupa pesa. Na huyu jamaa alikuwa na sifa zaidi ya Bobrisky kwa sababu yeye anaweza akaspend hata masaa mawili akitupa pesa kwenye shughuli tofauti tofauti ambazo atakuwa anahudhuria. So you can tell kwamba ni mshikaji mwenye pesa, lakini pia dharau yake hii hapa ama kuonyesha kwake pesa kwa namna hii, kuflex, kumempelekea pia kuingia kwenye matatizo. Kwa nini watu wanafanya hivi lakini? Labda anaweza kafungwa miezi 6 ama zaidi ya hapo, kwa sababu video ni 3 na zinaonekana jamaa ana sifa sana, anaweza akatumia hata masaa mawili unaambiwa kutupa pesa kwenye sherehe ambayo atakuwa ameenda. So unaweza kaona kwamba ni mtu ambaye anatumia pesa nyingi sana, na kuwa karibu na Davido inaonyesha kabisa kwamba ni mshikaji mwenye pesa za kutosha, au sio? Yes, niambie una maoni gani kuhusiana na hii sheria ambayo imechukuliwa sasa hivi serious sana Nigeria, ije pia Afrika na ichukuliwe serious, kwa sababu najua ipo, lakini kama haiko serious sana kama wa Nigeria walivyoamua kuwa serious sasa hivi. Mimi naitwa Lil CK, niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hili hapa. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.